Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Wapenzi wa watazamaji wa Babu Salaam Online TV, kwa wakati mwingine tena tunasema tuko hadhiri na hapa tuko katika mawanda haya ya Fadhilatu Sheikh Al-Habib Sheikh Twalha bin Abdullah Kibari, ambaye yeye mashallah ni moja katika viongozi maridadi sana ambao wako ndani ya wilaya hii ya Kondoa, na hapa tutaweza kuvuna mambo mazuri sana ambayo yatakayetoka katika kinywa chake. Na kisha tuko na ndugu yetu Ustadhi au Sheikh Muhammad Hussein Ndoro kutoka katika ardhi ya Masawi, na hapa tukiwa katika ziara hii. Sheikh Muhammad Hussein Ndoro, karibu sana katika wilaya ya Kondoa na hasa Kondoa mjini, tukiwa katika viwanja hivi vya murabbi wetu, Sheikh letu, baraka yetu, Sheikh Twalha Ibn Abdullah Kibari. Lipi la kuelezea hasa wale ambao wanakutazama na hasa katika ziara hii ya Babu Salaam Online TV kuja katika mji wa Sheikh Twalha?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Kweli ni furaha tumemtembelea leo shekhe wetu Sheikh Twalha bin Sheikh Abdallah Kibari, na tumemtembelea kwa sababu ni mlezi wetu, ni mwalimu wetu, na kwa hadhi za kiilmu katika nchi yetu hii ya Tanzania ni moja katika wajumbe wa Baraza la Ulama Taifa. Kwa hiyo Kondoa tuna bakhti katika wale watu wanaomsaidia mufti, lile jopo la chini ya mufti, moja ni shekhe wetu Sheikh Abdallah, Sheikh Twalha bin Abdallah Kibari ni mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa. Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kupata usia, maelekezo, malezi hasa ya kiilmu, kwa sababu Allah alimwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika surati Taha aya ya 114 akimwambia mtume kwa amri kabisa, waqul rabbi zidni ilma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Muhammad, qul, sema Muhammad, rabbi zidni ilma, ewe Mola wangu mlezi nizidishie elimu, nizidishie elimu. Ulama wa tafsiri watuambia kama kungelikuwa na kitu bora zaidi ya ilmu, basi Mwenyezi Mungu angemwambia mtume aombe hicho kitu, lakini Mwenyezi Mungu kumwambia Nabii Muhammad aombe kuzidishiwa ilmu, manake hakuna zaidi ya ilmu, hakuna kitu bora zaidi ya ilmu.
Sallallahu.
Kwa hiyo hiki sisi ndio tunakifuatilia wakati wowote, na ndicho kilichotuleta leo kwa mzee wetu hapa na mlezi wetu Sheikh Twalha bin Abdallah Kibari.
Umetueleza kwamba katika mambo mazuri ambayo hasa ya kumjenga mtu ambaye anatafuta elimu. Tumemwona wewe kwa namna ambavyo unavyofahamu shekhe letu, wewe unamfahamu vipi?
Sheikh Twalha mimi tangia nimemfahamu kiukweli, ukimtizama tu kwanza kuna kitu kinaongezeka kwako.
Allah, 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 Allah.
Ni mtu wa tawadhui, mtu wa da'wa kwa muda mrefu, na aliwahi kusema mmoja katika wanachuoni ni Ibn Ataillahi As-Sikandari kwamba la tashab man la yunhidhuka haluhu, usisuhubiane na mtu ambaye hali yake haikuongezei chochote. Suhubiana na watu ambao hali zao ukiwatizama kuna kitu kinaongezeka.
Allah, Allah, Allah.
Kwa hiyo Sheikh Twalha mimi sikubahatika kukaa kwenye darsa yake kama mwanafunzi, lakini kila nikutana naye mahali najifunza, najielimisha tawadhu yake, ule upole wake, uchamungu wake. Kuna vitu ambavyo na Mungu amembarikia kiukweli, ni mtu fasaha na amekwenda kushuhudia Makkatul Mukarram na Madinatul Munawwara mara nyingi, anaweza kuzieleza za mara yeye.
Allah.
Kwa hiyo amepata bakhti na baraka nyingi. Kwa hiyo sisi kama watu wa Kondoa tunasema ni fahari yetu, ni lulu yetu.
Allah.
Mara nyingi watu wanamsifu mtu baada ya kufa. Akishakufa mtu ndo wanaanza kumpa sifa. Kwa nini msimsifie akiwa hai? Kwa hiyo sisi tunamueleza ni mtu ambaye kwa kweli tunajifunza vitu vingi, na hapa tumekuja kujifunza na vijana pia watajifunza. Akipata fursa ya kuzungumza. Mimi na slogani yangu moja katika uandishi ni na kitu nakiita jifunze kujifunza.
Kwa hiyo kujifunza nako unatakiwa ujifunze.
Ujifunze.
Jifunze kujifunza.
Allah, Allah, Allah.
Kwa hiyo tunakuja kujifunza kujifunza kwa Sheikh Twalha bin Abdullah Kibari. Mimi nisio na maneno mengi. Leo
Ndugu zangu wapenzi watazamaji Babu Salaam Online TV, tumesema tuko hadhir na hapa tuko mbele ya murabbi wetu Fadhilatu Sheikh Al-Habibi Sheikh Twalha bin Abdullah Kibari. Bwana, hawa ni moja katika watu muhimu sana, na ukija katika wilaya ya Kondoa hakuna athari yake ambayo unaweza ukapita mahala usiione. Sasa tumsikilize Fadhilatu Sheikh na tusikie ni kitu gani ambacho hasa anaweza kutueleza na kutufunza katika siku ya leo katika ziara hii. Tafadhali Sheikh, muda ni wako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in wa ba'd. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetujalia siku ya leo, ametuamsha salama na tuko katika hali ya usalama. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie kheri na salama. Tumemaliza Ramadhani yetu salama na sasa tuko katika sita Shawwal kama alivyotueleza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yeyote mwenye kufunga Ramadhani kwa mwezi mmoja huu ambao kama mwaka huu tumepata bahati kufunga siku 30, faatba'ahu bi siti min Shawwal, akaandamizia ile somo ile Ramadhani kwa siku 6 katika Shawwali, ni kana kwamba mtu yule amefunga mwaka mzima ambao ni siku 360. Kwa hiyo inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie hizi siku mbili tumalize kwa salama na amani, ili kwamba hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuweze kuithibitisha kwa usahihi sana na kwa ukweli zaidi, kama ambavyo sisi hatuna jambo lolote kusema kwamba labda hii hadithi hii iko namna gani. Sisi tunakubali kabisa maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyozungumza, kwa sababu somo kama somo ya Ramadhani tunaambiwa moja ni kwa 10. Kwa hiyo tumemaliza siku 30 sawa na siku 300, na hizi siku 6 ni sawa na siku 60. Kwa hiyo insha Allah taala tutakuwa tumemaliza mwaka mzima katika kufunga. Lakini kubwa ambacho tulichojifunza sana katika Ramadhani hii ni kuwa kwanza mwezi umetushakiza sana ibada. Tuwe ni watu wa ibada sana, na vile vile tawadhi, unyenyekevu, kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala, na pia vile vile hata sisi kwa sisi Waislamu wote na hata kwa wasiokuwa Waislamu pia tukae nao kwa amani, kwa salama. Inatufundisha Ramadhani, imetufundisha mambo mengi. Subira tuwe nazo, tuwe wakarimu. Kwa mwezi huu wa Ramadhani umetufundisha mambo mengi sana. Nashukuru alhamdulillah rabbil alamin. Na sasa tena mbele yetu kuna ibada ya hija kama ambavyo tulivyosikiliza hapa mabwana wakielezea ibada ya hija. Hija ni nguzo katika nguzo za Uislamu, katika nguzo tano za Uislamu ni hija. Mungu kama amekuruzuku kuwa na kipaji cha kuweza kukufikisha huko na njia ziko salama, unaambiwa uende. Na alhamdulillah rabbil alamin, ukienda kule ukatimiza, kwa sababu kama hivi shahada unayo, swala unazo, zaka umetoa, somo umefunga.
Naam.
Sasa hija Mungu akikujalia ukaitimiza, basi Uislamu wako uko vizuri sana. Umetimiza zile nguzo tano za Uislamu na alhamdulillah Mwenyezi Mungu atakulipa na Mungu anakutazama kwa jicho la huruma kwa ajili ya kutekeleza mambo yake. Ni kinyume kabisa, ni tofauti na mtu mwingine ambaye pengine anaweza kusema kwamba yeye anafunga, anatoa zaka, anasali, lakini ukimwambia ibada ya hija inakuwa kwake ngumu. Ni tofauti sana haya mambo haya tunavyoelewa, na baadhi ya watu wengine wanakuwa hawaelewi ile ibada ya hija namna gani ilivyo. Ibada ya hija, nguzo za ndugu zangu, ni nguzo katika nguzo na inafanywa katika umri wa mtu mara moja tu. Mungu amekuruzuku umri kuanzia miaka hii ya huku, manake hasa miaka ya taklifu zaidi ni kuanzia 40 kwenda mbele huko, Acha hata mwaka ya 20 tu unakwenda mtu. Wengine kama kule Maka tunapokwenda utakuta hata vijana wadogo kabisa wapo kule, wamepelekwa na wazazi wao, lakini hija ya mtoto mdogo inakuwa malipo ni kwa mzazi wake tu, mpaka atakapokuwa mkubwa yule anakwenda tena hija, inakuwa sasa ndio ya kwake. Sasa unapofika kule mtu ukamaliza ile ibada, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi hukuandikia wewe ni katika miongoni mwa waliotimiza ibada ya kutimiza nguzo za Uislamu zile ambazo ni nguzo tano. Kama uwezo unao, jitahidi sana ndugu yangu uweze kwenda kuhiji, sababu sisi tunaambiwa tumuogope Mwenyezi Mungu wakati wote, kwa sababu Mwenyezi Mungu kama wewe humuoni, illam takun tarahu fa innahu yaraka, wewe humuoni Mwenyezi Mungu katika swala yako, basi yeye anakuona. Na si katika swala tu, hata kama ukiwa peke yako unatembea barabarani, uko nyumbani kwako, uko unatembea, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe wakati wote. Kwa hiyo umuone Mwenyezi Mungu mbele yako wakati wote, na hata matendo yako yote unayofanya basi ufanye kwa ajili ya Allah na kwa kumwogopa Allah, na kile unachokifanya ujue Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe, na kakuwekea vile vile walinzi wako wako malaika wanakulinda, wanachukua zile yale mema yako na wataithibitisha mbele Mwenyezi Mungu, siku ambayo kwamba itakuwa ni siku nzito sana. Utakuja kuambiwa kwamba angalia mambo yako, na kabla hata ya yote hayo, siku ya kufa kwako au siku imeshawekwa katika kaburi lako, utaambiwa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawma alqiyama kitaban yalqahu manshura, utaambiwa iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Inatosha yale ambayo uliyofanya wewe mwenyewe, unashuhudia wewe mwenyewe, umeandika wewe mwenyewe. Manake mtu anaambiwa andika mema yako na mabaya yako. Utasema sina kalamu, utaambiwa kalamu ni kidole chako. Sina wino, wino ni mate yako. Sina karatasi, karatasi ni sanda yako. Utaandika wewe mwenyewe mambo yako yote, na litafungwa katika shingo lako, na siku ya Kiyama itadhihirishwa, na wewe mwambie mwenyewe utaona kila kitu. Kwa hiyo hakuna lawama kumlaumu mwingine. Mwenyezi Mungu ametuwekea kila kitu vizuri. Na watakia sana kila la kheri vijana wote, wanafunzi wanaojifundisha na wazee wetu pia wanaohudhuria katika madrasa za Kiislamu, na vile vile viongozi wetu wote ambao wanaendesha mambo yetu, na haswa pia mufti wetu kwa kazi kubwa kabisa anayefanya katika ndani ya uongozi wake katika Uislamu hapa kwetu Tanzania. Tunamuona namna jinsi anavyoshughulika na mambo mengi. Mufti, Mwenyezi Mungu inshallah ampe nguvu sana na amsaidie katika kazi zake, na sisi tulio nyuma yake inshallah Mwenyezi Mungu atupe nguvu kuweza kumsaidia kwa amani na salama, kuweza kuondoa matatizo ambayo kwamba ilikuwa yamfike mufti, sisi huku tuemalize. Tunawashukuru sana baraza zima kwa ujumla, viongozi wetu wote, na vile vile tuna wasifu sana viongozi wetu, vijana wetu wanaodumu katika madarasa zao kwa kujifunza kwao, ili wamjue Mwenyezi Mungu na mtume wake, na wajue haki za Mwenyezi Mungu na haki za wazazi, na kama ambavyo kwamba tunavyotakiwa tufanye ibada zetu. Nawashukuru sana na vijana wetu hawa wenye kushughulika na hii mitambo ambayo inaeneza habari nyingi, Babu Salam. Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, Mwenyezi Mungu awape umri mzuri, Mwenyezi Mungu awaondolee matatizo, na kweli iwe Babu Salam ni mlango wa amani, ili kwamba kuwafikia watu kwa amani na usalama. Kwa haya machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesikiliza hii ni hutuba maridadi sana ambayo imekutoa mahala pamoja kwenda mahala pengine, na hapa Sheikh Muhammad Hussein Ndoro ni hutuba ambayo kwamba imechambua vitu vingi sana. Kwanza imewahusia wale waliofunga Ramadhani kwamba wasiishilie tu pale katika kile ule mwezi mwandamo wa Shawwal ndio habari zao zikaishia. Waendelee, maanake kule walivyovichuma vile ndani ya mwezi wa Ramadhani, maanake waendelee. Kama ulikuwa ni mtu wa kheri, Uendelee kufanya kheri, uendelee kufanya ibada, uendelee kutoa sadaka, uendelee kuwatazama wajane na mayatima kadhalika. Zile kheri zote, zile ibada za usiku usiache, kwa sababu Ramadhani imeisha. Ndivyo shekhe hotuba yake imetuhusia. Lakini pili akatukumbusha jambo la ibada kubwa ambalo linafuata mbele yetu, Dhulhijja, kwamba mtu asitikisike tu kwa kuona kwamba wenye kwenda haji wale wazee wazee pengine umri umekwenda, ama wale ambao sasa unajua mwisho mwisho sasa wamekaribia atakufa, sasa hao ndio wanatakiwa kwenda hija.
La hija.
Uende hija ukiwa na nguvu ya kijana, ukiwa na pesa, ukiwa na uwezo, ukiwa na afia.
Kabisa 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 kabisa. Naam.
Ile ndio kubwa ambalo tumehimizwa hapa, na hasa kiongozi wetu ambalo amelihitajia sana, ambao watu wenye uwezo wako sampuli nyingi sana. Unajua kwa wakati mwingine sisi hasa kande zetu sisi wengi sana ni wakulima na wafugaji, lakini ukuta jamaa anang'ang'ana na ng'ombe, shekhe, mpaka msiba wake yeye anapikiwa marage, hata achinjiwe tu ng'ombe yake. Yaani amechunga miaka mingi, hija hajakwenda, alafu siku ya shekhe Mungu anamuondoa tena.
Allah Allah.
Ajabu, kile kile ambacho alikuwa anakitamania yeye kukifuga ili awe na maisha bora, sio kutengeneza akhera bora, kutengeneza maisha bora, lakini ajabu siku anakufa watu wanakula marega.
Tunakula mara.
Sasa ajabu, sasa faida iko wapi? Umechunga shekhe, hija hujakwenda, alafu siku ya kufa kwako watu wanakula maharage. Sasa hii si sampuli ambayo kwamba shekhe bwana, jamaa stukeni hapo, shekhe amewabusti kwamba mstuke kwamba huu sio mwenendo bora. Una nguvu sasa, twende hija, na wakati ukifika utaona ile hija yako itakavyokutakasa.
Na.
Sasa tuweze kuhitimisha shekhe, na hasa kuaga wapenzi wa Babu Salaam Online TV.
Naam.
Neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho ni yakumbuke maneno ya mwanachuoni mkubwa pale Iraqi Kufa, Alimamu Shaabi. Shaabi alikuwa anasisitiza wala ukwenda kuchukua neno moja mahala la kielimu la kukufaa. Alikuwa anasema lau anna rajula safara min aqsa shami ila aqsa al-yamani fahafidha kalimatan wahidatan tanfauhu fima yastaqbilu min umrihi la raaitu anna safarahu lam yadha.
Allah. Allah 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 Allah.
Anasema lau mtu akasafiri kutoka Shamu mwisho, Shamu sasa ni Syria, akatoka Syria akaenda mpaka Yamani mwisho, fahafidha kalimatan, akahifadhi neno moja tu la ilmu, kalimatan wahidatan tanfauhu, hilo neno likamnufaisha yeye fima yastakbilu min umri, katika umri wake wa baadaye.
Allah. Yes.
La raaitu anna safarahu lam yadha, anasema naona safari yake haikupotea, safari yake sio ya hasara. Kwa watu wasafiri kuwafuata mashehe mahala walipo, wakachukua hata neno hili moja, ni safari ya faida sana.
Moja. Allah.
Kwa hiyo mimi ninajifakhiri kwamba tumekuja tumemtembelea shekhe, sisi hatukupata neno moja, tumepata maneno mengi kalimati ambayo yatatunufaisha katika umri wetu, na mpaka na uongozi ameuombea, ameutaja, yani kwa hutuba fupi, lakini imegusa kila eneo. Kwa kweli ni sisi tumenufaika na tumshukuru, na Mwenyezi Mungu aendelee kutuhifadhia shekhe wetu huyu, na niwakumbushe vijana wengine wa Kondoa mahala popote walipo waje kumtembelea shekhe.
Amina.
Bado kuna vitu, kuna madini hapa hatujamaliza. Huu ni mgodi, tuendelee kuchuma na kunufaika nao. Hili ndo ambalo nimetaka niwaambie.
Allah. Sasa bwana wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, niweze kufikia tamati baada ya kuwa tumepata mambo mazuri hasa kutoka kwa viongozi wetu hapa, murabi wetu Sheikh Twalha bin Abdullah wa Kibari. Ni chuma hiki ambacho kinachokunguruma, hata taifa limemwamini kwa hekima yake na busara na ilmu, na hasa mambo mengi amewazoa pale kwa Sheikh Al-Habibi Sheikh Nuruddin bin Hussein Shadhili. Sio mtu mdogo huyo, ukisema Shadhili sio mtu mdogo. Nikikumbuka hata katika ziara ambazo tumefanya nchini Kenya wanamtambua mwamba huyo, na hasa mahabaibu walikuwa kuenda pale katika ardhi ile ya Ngombezi pale, walikuwa wakipata mambo mazuri pale, na alaka yao ilikuwa ni kubwa sana, na hasa hata huku kwetu katika mkoa wetu wa Dodoma umeenea sana hizi fikra na harakati za ilmu. Bwana, niweze kufikia tamati. Ni mimi ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Chuma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Wa alaikum.